Wanahabari katika kaunti ya Nakuru wameandaa maandamano ya amani kukosoa kupigwa risasi kwa mwanahabari wa kituo cha Kameme jana kwenye maandamano kaunti hiyo. Tunaungana naye mwanahabari wetu wa Nakuru Ruth Samuel Chesenge na mengi zaidi kuhusiana na maandamano hayo. Ruth, tunafahamu fika kwamba Catherine aliweza kupigwa risasi hapo jana, lakini sasa hivi pia kuna notisi ambayo imetolewa kwamba wanahabari wataandamana wiki ijayo. Tujuze mengi.
Naam, naungana nawe kutoka kituo cha polisi cha Central ambapo wanahabari waliweza kuingia katika eneo hili baada ya kuandamana kwa muda wa saa 4 3 hivi tangu muda wa saa 3 walipoandamana tu kufuatia kupigwa risasi kwa mmoja wetu ambaye ni Catherine Njeri Kariuki hapo jana alipokuwa akipiga tu udadisi ama akifuatilia maandamano yaliyokuwa yanafanyika hapo jana. Maandamano haya yalianza katika eneo la Railways na waandamanaji ama wanahabari nikiwemo mmoja wao tuliweza kutembea kutoka kituo cha polisi cha Railways tukazunguka Kenyatta Avenue na sasa tukafika katika kituo hiki cha polisi, na tulipojaribu kuingia hapa polisi walikuwa wagumu kiasi, ilhali baada ya muda mchache waliweza kuturuhusu kuingia hapa. Basi hali ndio hii. Hapo dakika chache zilizopita tuliweza kuzungumza na kamanda wa polisi wa kaunti hii Samuel Ndanyi ambaye aliweza kusema ya kwamba kufuatia malalamishi hayo ambayo tumeweza kueleza polisi kufuatia tukio hilo ni kwamba polisi wata handover, yani wataacha kesi hii kwa IPOA waweze kufanya uchunguzi ili mradi afisa aliyeweza kumpiga Catherine risasi tatu kwenye paja aweze kuchukuliwa hatua. Kwa ufupi tu nitazungumza na mwanahabari mwenza Marianne Nyambura kutoka Citizen aweze kutueleza ni yepi yaliyojiri hapo jana, kwa maana alikuwa ametangamana na Njeri kabla ya tukio hilo. Marianne, kipi kiliendelea kabla ya Wanjeri kupigwa risasi?
Naam, shukran Ruth. Kile ambacho tulishuhudia hapo jana ni kuwa ni hatua ama ni maafisa wa usalama waliweza kupiga risasi na kufyatua risasi hewani pindi tu ambapo kulikuwa na maandamano, na vile vile hatukujua kuwa wanatulenga wale wanahabari wanne ambao walikuwa wamesimama pembeni katika barabara hiyo ya Kenyatta Avenue. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kuona kuwa maafisa wa usalama walikuwa wanatulenga sisi wanahabari, na si mara ya kwanza ambapo tuliona maafisa hao wakitulenga. Hapo awali walikuwa wamezungumza nasi wakituambia kuwa tuondoke mahali tulipo na tuache kuwapiga picha wakizidi kukabiliana na waandamanaji. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kuona kuwa mwanahabari mwenza ameweza kupigwa risasi tukiwa papo hapo. Kwa hivyo tunapenda ama tungependa kukemea hatua hii na tunataka maafisa wa usalama kuchukua hatua ama IPOA iweze kuchukua hatua na kufanya uchunguzi wa kamili na wa kina kuweza kuhakikisha kuwa afisa huyo ambaye alihusika, this particular rogue police officer should be brought to book.
For me, I nearly feel like my life was in danger when I was out there. I would see police shooting, and at one point I couldn't run. I just like shut my ears and I couldn't just move. And I think journalists really came through for each other yesterday. We saw people didn't take pictures. They didn't prioritize on pictures. They prioritized on the health of our colleague.
Tukio hili ndio tumechukua hatua. Kwanza kabisa tumeissue statement kuweza kukemea tendo hili, na vile vile tumeungana na vikosi mbalimbali ama vitengo mbalimbali so IPOA katika kufanya uchunguzi, na pia tumeandamana na wanahabari mpaka katika afisi za komanda ili tuweze kupata maoni yake kuhusu jambo hili. Kwa hivyo tutaendelea kwa sababu sasa hili jambo lazima lifanyiwe mahojiano kidogo na investigations kuweza kuelewa ni nini haswa kilijiri.
Kwa sasa hali imekuwa tulivu baada ya wanahabari kuhutubiwa na kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi ambaye aliweza kusema ya kwamba maafisa wa polisi wataachia maafisa wa IPOA waweze kuendeleza uchunguzi wa tukio hili. Kwa sasa Catherine anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nakuru Annex baada ya kufanyiwa upasuaji hapo jana kuondoa tu zile risasi za raba alizoweza kupigwa. Tutazidi kufuatilia tukio hili na tutakujiri katika taarifa zetu za.